Aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga amepinga hatua ya Rais William Ruto kuunda tume ya uchunguzi kuchunguza vifo vya wafuasi wa Kasisi Paul Mackenzie.
Having been appointed as a member of the Commission of Inquiry into the Shakahola Tragedy by Commission issued by the President under the Commissions of Inquiry Act.
Katika kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, kiongozi huyo wa upinzani aliteta kuwa ni kinyume cha sheria kwa Ruto kuteua tume ya uchunguzi. Raila alidai kuwa hatua hiyo ya rais inalenga kuingilia uhuru wa idara ya mahakama. Kwa mfano, upinzani ulisema ni kinyume cha sheria kwa Rais Ruto kuteua majaji bila maoni ya Jaji Mkuu Martha Koome. Katika kisa cha Shakahola, mamia ya wafuasi wa Kasisi Paul Mackenzie wanaaminika kufa kwa njaa kufuatia agizo lake la ahadi ya uongo ya kuwa wakifunga hadi kufa watamuona Yesu. Ruto naye aliunda tume ya kuchunguza vifo, mateso na unyanyasaji wa waumini wa kanisa la Good News International Church linaloongozwa na Kasisi Paul Mackenzie. Tume hiyo pia ilipewa jukumu la kuanzisha uchunguzi kuhusu mazingira ambayo vifo hivyo vilitokea na pia kuchunguza makosa ya kisheria, kitaasisi, kiutawala, kiusalama na kijasusi ambayo huenda yalichangia kutokea kwa mkasa huo. Raila hakupendezwa na hatua hiyo, akisema rais hana mamlaka kikatiba kuunda tume ya uchunguzi. Chini ya katiba ya mwaka wa 2010, waziri mkuu huyo wa zamani alisema mamlaka hayo yametengwa kwa bunge. Raila alidai kuwa hatua ya Ruto kuunda tume hiyo ni mpango wa kuficha vifo hivyo, akiongeza kuwa rais alikuwa amewateua marafiki zake kuwa wanachama wa hilo jopo. Raila alisisitiza kuwa serikali ya Ruto haiwezi kuchunguza vifo vya Shakahola na kusisitiza kuwa serikali haingefukua miili ya watu hawa sababu walikuwa wameshakufa. Jopo hilo lililoteuliwa na rais liliapishwa jana.
Appointed as a commissioner of the Commission of Inquiry into the Shakahola tragedy by a commission issued by the President under the Commissions of Inquiry Act, do swear that I will faithfully, fully and impartially and to the best of my ability discharge the trust and perform the duties devolving upon me by virtue of the aforesaid commission without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Kulingana na Rhoda Onyancha ambaye ni Regional Commissioner wa Pwani, miili zaidi ya 133 zimefukuliwa katika msitu huo wa Shakahola na watu 68 ambao walikuwa wanakusudia kufunga hadi kufa kuokolewa katika eneo hilo. Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.